Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tanashadonna Oketch tayari kashatua kwa Simba pale, na kwa taarifa nilizozipata ni kwamba Tanashadonna Oketch alifikia nyumbani kwa Diamond Platnumz, nyumbani kabisa pale Mbezi Beach. Japo kuna baadhi ya clip anatuonyesha yuko club, yuko wapi, lakini ukweli halisi ni kwamba Tanasha yuko pale 254, yuko pale kwa Diamond Platnumz, na uzuri ni kwamba ameenda pale na NJ. Sasa siri imeweza kufichuka kwa sababu kwa mara ya mwisho aliweza kufanyiwa interview na kuulizwa swali kwamba je, ulivyofika kwa Diamond Platnumz, je, ulilala pale kwake au ulilala hoteli? Yeye straight akasema kwamba alilala hotel na wala hakulala pale nyumbani. Lakini ukweli ni kwamba mizigo yake ilionekana kwenye moja ya picha akiwa chumbani. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba hawataki ku show off kama kipindi cha nyuma, bali wanataka kufanya co-parenting ambayo Diamond pamoja na Tanasha watashirikiana katika malezi ya mtoto, kwa sababu kitu ambacho kinanipa confidence kusema hivi ni kwamba alisema kwamba Belgium see you soon, na tayari alikuwa shabook na ticket kabisa. Kwa hiyo ikifika tarehe basi ataelekea kule Belgium. Sasa ataenda kule Belgium, lakini kabla hajaelekea kule inabidi apitie pale kwa Simba na kuweza kumpeleka mtoto pale na pia kumuona, kwa sababu yawezekana kule anakoelekea atakaa muda mrefu na maisha ya mtoto yatakuwa ni kule. Kwa hiyo anataka kidogo, kwa sababu ya malezi ya Naseeb Junior ni magumu, kwa sababu Diamond Platnumz ana earn more money, lakini anashindwa kuweza kumsaidia Tanashadonna Oketch katika masuala mazima ya kumlea Naseeb Junior. Kwa hiyo Naseeb Junior ni kama anaenda tu kuwaaga tu pale WCB, lakini pia ni kwamba tayari kashatua. Lakini hii ni taarifa ambayo ni nyeti sana, kwa sababu nimeangalia kwa ukaribu na nimefuatilia na nimeona kabisa kwamba yeye Tanashadonna Oketch akitagi location ambayo yupo, anaandika kwamba somewhere in Africa, somewhere in Africa, kwamba sehemu fulani hivi Africa. Na leo akaweka picha akiwa amepiga katika location moja hivi huku akiwa ameshika si unajua tena kiuno chake pale fresh na kuandika vibration, lakini sasa hakutagi yupo sehemu gani. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba haonyeshi location anakaa wapi, lakini tunaona juzi aliweza kuweka video clip akiwa katika ndege katika shirika la ndege la Kenya Airways, lakini pia tunaona baada ya kushuka pia tukaona tuliweza kuona akiwa ndani ya gari la Romy Jons, lakini wakiwa wanasikiliza Ayaya. Ile nyimbo ya Ayaya ni nyimbo ambayo ni ya Romy Jons akiwa ameshirikiana na mshikaji mmoja hivi wakiwa wamefanya ngoma hiyo ambayo ni ya mapiano. Sasa Tanashadonna Oketch, kama unavyojua kabisa kwamba yeye sio mtu wa kupenda sana kiki na show off kama hizo, lakini ni kwamba nyimbo ile iliweza kusikika katika gari ambalo alikuwa amelipanda. Kwa hiyo moja kwa moja ikanifanya mimi nijue kabisa kwamba lazima Simba alikuwa mule ndani. Na sasa hivi Simba tunaona ameweza kutoa nyimbo ya Nanzaje na kusema kwamba kuna wakati anatamani kurudi tena kwenye mahusiano. Lakini akiangalia ni kwamba kazi zinamhitaji zaidi. Unaona, kazi zinamhitaji zaidi na inabidi afocus na mziki. Lakini ukweli ni kwamba mpaka anasema vile ni kwamba anatamani tena kurudiana na Tanashadonna Oketch, kwa sababu ukiangalia katika wanawake wote wa Diamond, Tanasha ndiye alibakia katika IG ya Diamond Platnumz na bado amemfollow Tanasha. Kwa hiyo means kwamba bado anamuhitaji, kwa sababu tunaona Zari, Diamond amepiga block, lakini tunaona Hamisa amekula block, Wema amekula block, kwa hiyo imebaki Tanashadonna Oketch. Na Tanasha anafanya tu kwa Wema kwa sababu kinachompeleka kule ni mtoto ili kuweza kuonana na baba yake, kwa sababu tunajua ni muda mrefu kidogo hawajaonana. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kutembeleana, na pia baada ya hapo basi ataweza kuelekea kule Ubelgiji na bado hajasafiri. Kwa hiyo ni kwamba ameenda tu kwa cheki mara moja, kwa sababu tunakumbuka Diamond na pia aliweza kuchukua maamuzi ya kuchukua private jet na kwenda kumtembelea Tanashadonna Oketch. Kwa hiyo yeye Tanashadonna Oketch ameamua sasa kupanda ndege ya abiria ili kuweza kumfuata Simba. Na pia tunaona kwa yeye mwenyewe sasa hivi ameamua sasa kujiattach zaidi kwenye kazi zake za kimuziki pasipo kuingiliana katika Mambo mengine ya kifamilia, kwa sababu ameona kabisa kwamba Diamond ameshindwa kutekeleza majukumu yake kama baba. Kwa hiyo ameamua sasa hivi kuweza kutafuta hela na pia kufocus. Na moja ya jumbe ambazo mimi nazikubali sana kutoka kwa Tanashadonna Oketch, aliweza kuandika maneno fulani hivi na kusema kwamba yeye siku zote anaangalia pesa, au sio? Anaangalia pesa na wala hapotezi muda, au sio? Kwa hiyo yeye mwenyewe ana focus na hela na wala sio mambo mengine. Kwa hiyo sasa hivi tunaona ameweza kupata deal la ubalozi la kampuni ya Samsung, kwa hiyo ndio linalomsponsor. Kwa hiyo tunaona picha zinazidi kudondoka, picha mpya mpya, na kitu hichi kinaonyesha kabisa kwamba Tanashadonna Oketch hana masiara sasa hivi. Kupata endorsement kama hizi ni kitu cha msingi sana, kwa sababu hela hizi zitamsaidia katika mambo yake ya kifamilia. Lakini pia tunaona upande wa pili team Zari tunaona kama wanaanza kuleta chokochoko kwa Tanashadonna Oketch, ambapo waliweza kuweka picha na kuweza kuzoom yani kama wana zoom na kusema kwamba aliyetengeneza hizi editing za simu mbinguni ataishia kupasikia Insta tu, kwamba aliyemuedit Tanashadonna Oketch. Haya, mwingine sema kwamba wait a second, where the hips, kwamba hips ziko wapi? Haya, mwingine akasema kwamba I saw this picture, please what can this girl do? What talent suits her? Because almost everything she does including taking picture does not look good her, kwamba hata picha anazopiga hazimpendezi. Mwingine anasema kwamba kwani aliyemsifia Tako ni nani? Kwamba alimsifia Tako ni nani? Mwingine mbona kama Tako has reduced ama my eyes. Mwingine don't get twisted na hayo ma edit, au sio? Kwa hiyo wasiwe twisted na hizo editing. Kwa hiyo tunaona kwa siku ya leo ameweza kuweka picha mpya, lakini siri imefichuka ni kwamba bwana aliweza kuwa karibu na Simba, na inawezekana kabisa kwamba walikuwa chumba kimoja wakifanya yao na pia kukumbushiana yale ya zamani, au sio? Na kingine ni kwamba Simba yeye mwenyewe leo ameweza kuweka picha nyingine. Diamond Platnumz, yes, ameweza kuweka picha nyingine, na kama unavyojua msanii kidogo big brand, na kuweka picha mpya na hakuweka kitu chochote. Sasa kiukweli ni kwamba Diamond Platnumz sasa hivi ni kama anateswa na mapenzi, anashindwa ni kitu gani cha kufanya, kwa sababu tunaona na ni kama anashindwa ni nani ambaye anaweza kumkabidhi moyo wake, na akiangalia kile anachokifanya anakosea, kwa sababu tunaona kwa Zari kidogo mambo yamezidi kuwa tofauti, kwa sababu tunaona Zari ni kama ameweza kukasirika na pia kuamua kukaa kimya kuhusiana na issue za Simba, kwa sababu Simba ni mtu ambaye asiyebadilika, au sio? Ni mtu ambaye ana mambo mengi na ni mtu ambaye kiukweli ana totals kibao. Kwa hiyo tunaona ndio kitu ambacho kinachomfanya Zari ashindwe kuendelea na Diamond Platnumz, na Diamond sasa hivi anaamua kufocus na kazi zake, lakini pia kufocus na Tanashadonna Oketch ambaye sio mtu wa kiki. Kwa hiyo anafanya mambo yao kwa siri pasipo mtu mwingine kufahamu. So dondosha mwenyewe kile kitu, pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.